Na mtazamaji, wasiwasi na mvutano umezidi kuongezeka ndani ya serikali kutokana na utata wa zabuni wa hivi majuzi ama ufisadi unaohusisha takriban shilingi bilioni 3.7 zilizotokea katika mamlaka ya ugavi wa dawa nchini, yani KEMSA. Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa maafisa ndani ya serikali kujibu kisa hicho. Maafisa wakuu serikalini wamewekwa katika hali ya hofu kutokana na hatua madhubuti zilizochukuliwa na Rais Ruto. Hatua hizo ni pamoja na kufutwa kazi papo hapo kwa Daktari Josephine Mburu kama katibu mkuu wa afya ya umma, kuondolewa kwa bodi ya KEMSA na kusimamishwa kazi kwa mkurugenzi mtendaji Terry Ramadhani. Upinzani kwa upande mwingine unashikilia kwa makatibu wa baraza la mawaziri ambao kila mmoja ana jukumu muhimu katika wizara yake ndiye anayebeba jukumu kuu kumradhi kwa hali hiyo. Mnamo Jumatatu Rais Ruto alianzisha hatua dhidi ya KEMSA na Jumanne akafanya marekebisho ambayo yaliathiri makatibu wakuu saba, yani PSs. KEMSA ndiye aliyelengwa na hatua ya Rais Ruto siku ya Jumatatu. Siku ya Jumanne, wakati wa kikao cha baraza la mawaziri, Rais Ruto aliyejawa na hasira alitangaza dhamira yake ya kuzuia ufujaji wa pesa za umma na kuwaonya makatibu wa baraza la mawaziri dhidi ya kujihusisha na utovu wa nidhamu. Pia aliwataka makatibu wa baraza la mawaziri kutojihusisha na utovu wa nidhamu wenyewe. Rais alisemekana kukasirishwa na tathmini za kijasusi ambazo zilionyesha ushiriki wa familia ya afisa wa baraza la mawaziri katika upatikanaji usiofaa wa vyandarua vya malaria vinavyoungwa mkono na Global Fund. Kulingana na vyanzo vya kuaminika, rais alielezea kukerwa kwake na suala hilo. Kwa mujibu wa taarifa zilizokusanywa na mashirika ya upelelezi, mmoja wa familia ya afisa huyo wa baraza la mawaziri alitumia ushawishi wao kuhakikisha kuwa kampuni mbili kati ya 19, 16 kumradhi, zilizotajwa Patek East Africa Limited na Shobika Impex Limited zinapewa kandarasi hiyo. Na mtazamaji, nikirejelea taarifa hiyo iliyonukuliwa na gazeti la The Standard kama unavyotazama, "Tension is mounting in government after President William Ruto sent a strong warning to government official following the latest 3.7 billion tender scandal at Kenya Medical Supplies Authority KEMSA.